Kamati ya masaa 72 ndio wanaotoa hukumu ya mwisho juu ya matendo ambayo yamekuwa hayaridhishi katika ligi kuu ya NBC Premier League. Jana katika mechi mbili za wakubwa kwa maana Young Africans na Simba, kuna matukio ambayo yalionekana na watu wakasema hapana, walistahili adhabu. Tukio la kwanza ni la Ibrahim Abdurrahman Bacca, alionekana kwamba amemvuta shati ama jezi mshambuliaji wa timu ya Tanzania ya JKT Tanzania, lakini pia Selemani Mwalimu kuna kitu ambacho alikifanya kisichokuwa cha kiungwana mara baada ya kumpiga kiwiko mchezaji wa Dodoma Jiji. Tunakwenda kuzungumza hichi kitu. Je, adhabu inabidi zitoke kabla ya mechi ya dabi ya Kariakoo au kitu gani ambacho inabidi kifanyike? Niko hapa na Mdachi Ali Omari, jina langu ni Leopold John. Nyuma ya kamera yuko Glory Ibrahim Mwandu. Mdachi, bila shaka matukio umeyashuhudia. Adhabu yake inastahili kutoka kabla ya kuelekea dabi ya Kariakoo ama tusubiri kwanza dabi ya Kariakoo ipite and then adhabu itoke, au kanuni inasemaje kwenye hilo?
Adhabu yani kiuhalisia adhabu inatakiwa itoke mapema kwa sababu kama adhabu ama kama kosa limeonekana limefanyika saa hizi unakwenda kusubiri mechi baada ya mechi nyingine ndio uende masaa 72, siku tatu.
Kwa maana masaa 72, siku tatu.
Kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo masaa 72 yatakuwa yamezidi mpaka kufika siku ambayo mechi itachezwa. Kwa hiyo kama adhabu itatoka hapa mapema itakuwa ni rahisi zaidi hata kwa mwalimu ambaye ni Steven Barker ambaye ni miongoni mwa timu kwenye kikosi chake ni mchezaji ambaye anamtumia. Kwa hivyo kama adhabu itatoka ama adhabu inafahamika itatoka, ili mwalimu ajue kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo anaenda na kikosi gani. Lakini ijapokuwa tayari kuna tetesi ambazo zinaeleza kwamba tayari Simba anakwenda kucheza bila mshambuliaji ama mshambuliaji ambaye atakuwepo ndio atakwenda kutumika, ila si Selemani Mwalimu ambaye alifanya kosa hilo la jana.
Mwangosi.
Na katika kosa ambalo alifanya mwalimu ni dangerous play kiwiko, na adhabu yake tayari ilishatafasiriwa na TFF ama bodi ya ligi ambao inahusika.
Mechi 5.
Ni mechi 5 ambazo mchezaji ataikosa kuitumikia timu, na mechi 5 hizo ni nyingi kweli kwa kikosi, ikiwa ni mchezaji muhimu. Kuna namna ambavyo timu inakwenda kuwasika. Tumeshashuhudia kikosi cha Simba hapa kipindi ambacho Simba anaanza kuitengeneza timu yao, Alassane Maodo Kante anakwenda kula bani ya mechi 5 tayari na Jonathan Sowah.
Jason So.
Kuna kitu kilipungua japokuwa walijitahidi kuenda hivyo. Kwa hiyo kamati ya masaa 72 inatakiwa ipitie na kufuata sheria ya kile ambacho kinajiri kwamba tayari kosa limetokea na mchezaji atakiwa kupata adhabu aliyoipata. Lakini pia hata kwa wachezaji wao binafsi kwa namna ambavyo wanatakiwa kuendelea kutune. Mfano tukio la Ibrahim Hamadi Bacca ambao alifanya siku ya jana kwa kumfuta jezi mchezaji wa kikosi cha JKT Tanzania katika mchezo wa jana. Si mchezo wa kiungwana, na tayari Ibrahim Hamadi Bacca kumbuka ametoka kwenye adhabu hiyo muda si mrefu. Anarejea tena anakwenda kufanya kosa lile lile. Hii inamaanisha nini? Je, katika adhabu ya kwanza kujifunza juu ya kile kilichotokea ama ni namna ya utashi wake binafsi? Kwa wao kama wachezaji pia wanatakiwa kujua kwamba wapo kazini, timu inawaitegemea. Mfano wa Ibrahim Hamadi Bacca katika first 11 Young Africans huwezi kumkosa, ni miongoni mwa walinzi ambao wanatumika sana na mwalimu wa kikosi cha Yanga. Leo hii mfano anakwenda kupata banning ya mechi 5 kabla ya dabi ya Kariakoo ambayo ni mechi kubwa, mechi ngumu kweli kweli ambao mwalimu anauhitaji.
Mechi ngumu kweli kweli.
Tayari anakwenda kukipa pengo kikosi ama anakwenda kutengeneza kitu ambacho kinaweza kikafanya kikosi kiwe na madhaifu kulingana na mpango ambao mwalimu alianza nao. Inawezekana mwalimu alishaanza mipango ya kutumia walinzi wake Ibrahim Hamadi Bacca pamoja na Dickson Job katika mechi hizi ambazo anacheza hizi mechi mbili ili kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo. Leo katika mchezo ambao ni wa mwisho, inawezekana ndo alikuwa anatazama kitu chake ambacho kama kimekliki anakwenda kutumia kwenye mchezo ujao. Inakwenda kutokea swala kama hili, mchezaji anakwenda kupata banning ya mechi 5. Tayari inakwenda kuharibu mipango ya mwalimu na kumfanya mwalimu aanze kuumiza kichwa namna gani ambavyo atakwenda kuovercome changamoto ambayo imepitia. Kwa kwanza TFF wao wafanye kazi yao kwa wakati, bodi ya ligi, lakini pia hata na wachezaji wao waangalie wakati wanayafanya hayo matukio ni kiapi madhara yao ambayo yanaenda kuitokea klabu yao ama kazi ambayo wanaifanya ni inaenda kuathiri timu kwa kiasi gani. Wakishatambua hilo, tunaweza tukapunguza makosa ambayo si ya lazima. Kwa sababu kwa mfano ukitazama Ibrahim Hamadi Bacca kumvuta jezi pale hakukuwa na umuhimu wote. Ijapokuwa walienda kugongana, ni swala tu la kusimama na kuendelea na mchezo.
Fair play.
Fair play ambayo imekuwa ikipigiwa kelele au watu hasa wachezaji kuwa na fair play wanapokuwa kiwanjani, kwa sababu baada ya mchezo ama mchezo utapoisha, naporudi huku tunakuwa watu wa kawaida.
Kama tutashindwa kuwa na fair play kwenye kiwanja, maisha yanawezekana yakawa magumu hata kwenye maisha yetu ya kawaida. Kwa hivyo Ibrahim Hamadi Bacca na wengine ambao wamekuwa wakifanya makosa wanatakiwa kuangalia hilo hasa kwa timu zao pamoja na maisha yao ya soka kwa ujumla.
Sawa. Sawa. Adhabu ambayo imekuwa inatoka ni kufungiwa mechi 5, kwa maana anasimamishwa kwenye mechi 5 za ligi kuu ya NBC Premier League pamoja na zile za kombe la shirikisho la TFF. Pengine adhabu hii hauoni kama inakuwa inawaumiza wachezaji sana, kwa maana mechi 5 ni zaidi ya kadi nyekundu ambayo kama angepewa kwenye mechi basi ingeweza kumfanya yeye akawe nje kwenye mechi 3, lakini mechi 5 ni nyingi. Au bodi ya ligi wao waliangalia nini kwenye hili na kuweza kuweka mechi 5 ndio mchezaji aweze kuzikosa?
Inawezekana bodi ya ligi wao walikuwa na proposal yao ama mtazamo wao, lakini kwa mtazamo wa kawaida anayepata athari ama anayeathirika si mchezaji peke yake.
Ni timu kwa ujumla.
Kuna wakati timu inaathirika. Mechi 5 ni nyingi sana.
Of course.
Nazungumza mechi 5 hizo kwenye ligi kuu ya NBC, alama 3 ni zinafikia zaidi ya alama let's say kama 12 na kuendelea. Sasa mchezaji ambaye ni muhimu kwenye kikosi anakosekana katika mechi 5 ambazo timu ikiwa na uhitaji wa alama ambazo ingefanya timu kuwa katika eneo zuri, na anakwenda kukosa mchezo huu. Lakini pia hata mchezaji yeye anaathirika, tayari amekosa hizi mechi 5 mpaka arudi tena kwenye kikosi, kama ni mchezaji ambaye labda alikuwa ndo anaanza kujitafuta, labda alikuwa anakosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha mwalimu, ndo akaanza kupewa nafasi. Alafu baada ya hapo anapoanza kupewa nafasi anakwenda kukutana na lungu la mechi 5. Tayari anapotea, anaporudi anakuja kuanza upya tena. Tayari kama mchezaji tayari anakuwa kuna sehemu tayari yani ameshaharibiwa mipango yake, ameharibiwa utaratibu wake ambao alikuwa anaenda na kurejea kwenye kikosi. Tayari inamvuruga mchezaji, lakini pia hata timu na yenyewe inavurugika katika mipango ya kutengeneza nia nzuri zaidi ya kutafuta kile ambacho wanakitafuta katika msimu mzima.
Moja kati ya kitu ambacho binafsi yangu nimekuwa ninakiona kina maana kubwa ni hizi adhabu ambazo bodi ya ligi wameamua kuziweka. Ibrahim Bacca na Selemani Mwalimu lazima wachukuliwe hatua kabla ya mechi ya dabi, ili mradi wajifunze na kutokuwa na utovu wa nidhamu katika eneo la kuchezea kwa maana ya pichi. Jina langu ni Leopold John, nilikuwa hapa na mchambuzi Mdachi Ali Omari, nyuma ya kamera ni Glory Ibrahim Mwando. Na hadi wakati mwingine, endelea kufuatilia Anwaary TV.